Inatupasa tutambue chanzo cha maadili.
Inatupasa tuelewe kuhusu jambo hili kwamba
Upendo huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia, huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia. Familia ni chanzo cha maadili. Upendo huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia, huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia. Familia ni chanzo cha maadili. Wazazi hatudumishi upendo kwenye familia. Sisi kama mfano, baba na mama hatupendani, tunasahau watoto wetu wanaiga kwetu.
Inatupasa tutambue chanzo cha maadili.
inatupasa tuelewe kuhusu jambo hili kwamba
Upendo huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia, huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia. Familia ni chanzo cha maadili. Upendo huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia, huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia. Familia ni chanzo cha maadili. Wazazi hatutambui umuhimu wa malezi, tupo bize na kazi, hatuwalei watoto wetu. Tunaondoka asubuhi sana, twarudi usiku.
Inatupasa tutambue chanzo cha maadili.
inatupasa tuelewe kuhusu jambo hili kwamba
Upendo huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia, huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia. Familia ni chanzo cha maadili. Upendo huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia, huanzia nyumbani, huanzia kwenye familia. Familia ni chanzo cha maadili.
familia ikiharibika,
Jamii nayo huharibika,
familia ikitunzwa vyema,
jamii nayo itapendeza. Hivyo tutunze familia zetu, jamii yetu iwe bora kweli. Tutunze familia zetu, jamii yetu iwe bora. Hivyo tutunze familia zetu, jamii yetu iwe bora kweli. Tutunze familia zetu, jamii yetu iwe bora. Hivyo tutunze familia zetu, jamii yetu iwe bora kweli. Tutunze familia.